Yupo. Kila Mtanzania anayeshabikia Simba of course sasa hivi ana furaha sana. Tunazidiana kiwango cha kupokea furaha hiyo, lakini kiukweli wapo Watanzania wengi waliopo nchini na waliopo huku na waliopo pembe zote za ulimwengu wanafurahia matokeo mazuri ambayo Simba inawapa hivi sasa kwenye Champions League.
Tumezoea mara zote Simba ikiwa inacheza ama klabu yote ya Tanzania ikiwa inacheza, basi ukifika katika nchi yoyote ile ya kigeni watu watakuja kwa wingi wake wa kigeni, lakini kwa bahati mbaya COVID-19 kidogo imefinya hili jambo, lakini bado mnaendelea kujihisi mko nyumbani hapa Cairo.
Yes, tunajihisi tuko nyumbani kwa sababu mbili. Kwanza, Watanzania waliopo hapa wametuunga mkono, wamekuja muda wote, unaona wako hotelini, wanatusaidia katika hili na lile. Lakini pia kingine, ubalozi umetusupport sana, tupo nao masaa yote hadi mazoezini. Na unajua safari hii hakuna tension kubwa ya mechi kama tulivyozoea tukija ugenini. Tushafuzu kwa robo finali, tunaongoza group kwa matokeo yote ya leo. Kwa hiyo kidogo hiyo itafanya hata mchezo wenyewe nao usiwe na tension. Wachezaji watakuwa wanacheza kulinda heshima ya timu, kulinda heshima ya Tanzania.
Ulikuwa unatamani kusikia kauli ya Pitso, kocha wa Al Ahly, anaizungumziaje Simba? Umeridhika kwa namna ambavyo yeye anasema anaizungumzia Simba?
Pitso bwana ni mtu ambaye mi namjua, kwa hiyo ni kocha anayecheza na mind game, anajua mi nasemea Simba, anajua alinijibu lile swali kwa sababu limeulizwa na mtu wa Simba. Kiukweli hatujaridhika sana na ni waarifu tu wa Tanzania, ile kauli ya Pitso ya jana leo imeleta hamasa mpya kwenye timu. Kwa hiyo niliuliza indirectly nikijua wana Simba hasa wachezaji wetu kwa majibu ya Pitso lazima itawajengea morali mpya. Kwa hiyo nimemuomba Pitso bila kujijua tusaidie kumotivate timu yetu, na kweli ile kauli toka jana wachezaji walipoisikia imeleta kitu kipya, na wachezaji, kocha wetu anairudia rudia mara kwa mara kuwakumbusha, mmemsikia Pitso anavyokosa heshima kwa Simba, tumuonyeshe sisi yani Simba ni nani? We are Simba. Kwa hiyo lazima tukaonyeshe we are Simba kokote pale tutakapocheza, iwe Cairo, iwe Alexandria, iwe Johannesburg, iwe Cape Town, kokote Simba anapotakiwa kucheza ionyeshe sisi ni Simba.
Kwa faida tu kauli ya Pitso Mosimane, Haji alikuwa anataka kufahamu namna ambavyo yeye anaiona Simba miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Pitso akasema yes, Simba ni timu kuri wao na ugumu wao ni pale wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema Al Ahly ni timu kubwa na nzuri pia. Watu wanataka kufahamu wachezaji wana hali gani sasa kuelekea muda huo wa mechi.
Nzuri na alhamdulillah, tunashukuru kwanza majibu ya corona yametoka, hatujapata ambukizi lolote kutoka kwa wachezaji wala kiongozi yoyote. Kwa hiyo kwanza ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua au wa kuchagua first 11 na wale saba watakaokaa bench. Na nikiangalia kwenye corridor za ambazo wachezaji wapo wamelala, mapumziko yamefanyika ya kutosha. Wanaendelea kusubiri muda wenye kucheza game. Unajua Simba ni timu kubwa, sio? Kwa hiyo wako wanaisubiri kwa hamu. Good luck kwetu. Tumetembelewa na mwenzetu mchezaji legend kabisa wa Simba ambaye kwa muda mrefu ameitumikia Simba kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo Champions League ya mwaka juzi, Manuel Arnold Okwi ambaye anacheza Ittihad ya Alexandria, amekuja toka jana akiwapa support wenzie, tuko naye na anakula na wenzie. Unaona namna ambavyo Simba inatengeneza ile fanatism kwa wachezaji wetu. Yaani ukicheza Simba manake hata siku ukiwa upo unajiona we ni sehemu ya Simba. Ndio advantage ambayo tunaifanya. Na ukikumbuka kwamba Okwi sio Mtanzania, can you imagine? Lakini kwa sababu yeye ni sehemu ya Simba, yani Okwi timu yake ni Simba. Ukiacha nchi yake Uganda, lakini timu yake ya moyoni ni Simba. Na hii imetufanya kutengeneza kitu kizuri. Okwi ni senior player, anazungumza na wenzie, anaeleza faida za mashindano haya. Ameshashinda vikombe vingi na Simba Tanzania, anajua nini maana watu wanataka Simba. Kwa hiyo anatusaidia kumotivate wenzie na sisi tumempokea kama legend wetu mkubwa kabisa. Kwa hiyo utaona hii imeongeza ari kwenye team. Coach kutwa nzima jana usiku mpaka leo breakfast nazungumzia namna ambavyo tunacheza bila pressure. Wao wana pressure ya kutaka kulipa kisasi, sisi tunataka kulinda heshima.
Kikubwa ni kwamba tuendelee kuomba, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio hufanya maamuzi ya kila jambo. Sisi tunaomba wana Simba wa Tanzania kwa ujumla watuombee, wanyanyue mikono yao, wasali, waombe ili tupate matokeo mazuri ambayo watatupa nafasi ya kuingia kwenye quarter finals kwa kuwatisha wapinzani wetu, sababu sisi tunataka mechi ya leo tuwape salamu wapinzani wetu. Hii Simba mwaka huu inakusudia makubwa zaidi kwa Afrika. Target ilikuwa semi final, lakini target maana yake unaweza ukaivuka. Never know. Mwenyezi Mungu kapanga nini na sisi tumejiandaa vipi. Lakini kubwa dua, sala za Watanzania, na asanteni sana Azam kwa kuendelea kutupa coverage kubwa hii na kuhabarisha Watanzania nini kinajiri hapa.
Unajua Haji, wewe Mwenyezi Mungu kuna kitu amekutunuku ambacho mtu mwingine yote hana. Kwa binahida au kuna vitu ambavyo huwa kama vile kusema kuvibashiri, kuviona, na nimeona umeanza kuandika andika, unajiona ukiwa bingwa wa fainali kwa faida ya wengine, pengine umeoteshwa hilo.
No, unajua mimi ukiacha swala la, unajua naangalia sana mpira. Target yetu jana, lakini nikaangalia group stages mechi za timu zote tena, yani Ahli kwa mfano nimeangalia mechi zao zote tano walizocheza, Vita, Esperance, Mamelodi. Sasa kila nikiangalia timu nyingine na Simba tunavyocheza sisi, sioni kwa nini mwaka huu tusende kufanya makubwa kuliko ya nusu fainali. Yani unaiona timu yetu, kwa sababu mimi nikikwambia ukiacha Mamelodi ambao labda inaweza ikawa mechi ngumu sana, Ahli ile nilokuwa na hofu si hofu tena. Wydad Casablanca naiangalia ya kina Msuva, ndiyo timu nzuri sana, lakini naona hawa na Simba tupiga. Nikiangalia Esperance ndio kabisa ya kwa mimi naona mshindani mkubwa wa mwaka huu wa Simba. Ukiniambia mimi sasa hivi namba 1 ni Mamelodi, namba 2 ni Ahli wenyewe. Yaani sisi Simba na Ahli kama zisipokwenda zenyewe finali, basi ni Simba na Mamelodi. Na sisi tukiingia finali, kwa sababu ni neutral ground, yani hapo inakuwa ni kitu kingine brother. Yani nakwambia ni mshangao. Na always katika ligi ya mabingwa Afrika, kila baada ya miaka fulani kunatokea na bingwa wa kushangaza. Yani miaka fulani ilikuwa Enyimba, hata Mamelodi 2014 ilikuwa ni bingwa ambaye hakutarajiwa. 2003 walikuwa Enyimba ambaye hakutarajiwa. Yani inakuja kila baada ya muda fulani. Sasa this time around Simba atakwenda kushangaza Afrika. Kwanza tumebadilisha style ya uchezaji wetu. Tuna defenders wakubwa wana experience. Holding midfielder Daniel Lwanga ameintroduce kitu kipya kwetu, anaiprotect defense yetu kwa kiwango kikubwa, lakini tuna ongezeko kubwa la miguu ya Miquissone. Inanipa jeuri, simuoni kwa mfano mpaka so far the best player of the tournament right now ni Louis Miquissone. Sasa kama una mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, anaongoza kwa magoli, anakupa kila kitu, why nisifikirie kushinda ubingwa? Lakini top best goalie sasa hivi mpaka sasa hivi ni Aishi Manula. Angalia statistics za Simba, goli tulizofunga, goli tulizofungwa. Hii ni timu ambayo imeandaliwa kwenda sio tu kufika nusu finali, kushinda ubingwa wa Afrika. Tuna ari na sijawahi kuona Simba inaofanya kila kitu kama sasa hivi. Mwaka 2018 19 tulikuwa kuna baadhi tuna lack, labda kwenye management, labda kwenye leadership, labda kwenye wachezaji, lakini this time around kila eneo liko perfect. Viongozi wanatimiza majukumu yao kwa wakati. Angalia hoteli tunazofikia sasa hivi, angalia preparations za timu, kila kitu kiko sawa. Hii maana yake ni dalili ya ubingwa. Kwa hiyo sijaoteshwa, lakini naiona katika muktadha mkubwa kwamba tunaweza kushinda ubingwa mwaka huu. Na ikitokea bahati mbaya tusiposhinda, kama timu hii hii tukaongeza baadhi ya vitu ambavyo Didi atatuambia na uongozi utaona, basi baada ya mwaka mmoja, miaka miwili ijayo tunakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Shukran vile vile kwa sababu matokeo ya Simba yametugarantii msimu unaokuja kuwa na timu nne kwenye CAF tournaments. Lakini tukivuka kuingia semi-final, maana yake mpaka msimu wa 2022 23 timu nne. Kwa hiyo ukienda finali unaongeza points, itakuwa sasa sisi ni permanent kwamba kila mwaka Tanzania ina timu nne, ambapo hiyo ndio target, na hiyo ndio nawaambia ndugu zetu watushukurie Mungu, sababu sisi tunaibeba nchi yetu, sisi tunawabeba wao, sisi hatujibebi wenyewe. Simba ipo kwa ajili ya nchi.
Yaani Simba ndio baba la mpira wa Tanzania, ni kama Ahli tunaenda kucheza nao leo, ni baba wa soka la Afrika. Simba ndio baba wa soka la Tanzania na East Africa, kwa sababu sisi ndio champion of all time wa East and Central Africa. Kwa sisi tunaibeba Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, tunabeba mataifa 13 ya CECAFA.